Yes, bana, tulikuwa tunaelekea kwenye mchezo mkubwa weekend hii kati ya Young African dhidi ya MC Alger kutokea kule Algeria. Huyo hapa MKALABOKO akipiga spana ndogo ndogo kuelekea mchezo huo. Tunafahamu kesho ni mchezo muhimu sana kwa Young African. Ni mchezo ambao ni must win game. Option ni moja tu kupata ushindi, lakini wanakuja Algiers wakiwa na option mbili. Kwanza wakipata sare wanafuzu, lakini wakishinda mchezo huo wanafuzu. MKALABOKO, nini unakiona kuelekea mchezo huu?
Yanga wakifungwa ni somo kumwogesha bibi harusi, maana yake mume hana wivu. Kama Yanga Africans watapoteza mchezo huu kwa mazingira ambayo timu hizi zinakutana na mahitaji ya matokeo kwa timu zote mbili na vile ambavyo tunawategemea Young Africans washinde mchezo, kwa sababu kimuundo, ubora wa timu zinakutana nyakati tofauti na kila timu ikiwa na ubora wa namna ya pekee. Young Africans ni timu ambayo kwa sasa hivi inafukuza kupata alama tatu angalau ishike nafasi ya pili. MC Alger ni timu pia ambayo inafukuza ushindi au sare ili ifike nafasi ya pili. Lakini katika kundi lao lote hili hizi timu zilizokutana, MC Alger ndio timu ambayo inaonekana ina safu bora sana ya ulinzi, wakiwa wamefungwa magoli mawili na yote waliofungwa dhidi ya Al Hilal ile waliofungwa goli moja na Al Hilal waliotoa sare. Tafsiri yake ni kwamba ni moja ya timu ambayo ina safu bora sana ya ulinzi. Na MC Alger ukiangalia hata aina ya magoli ambayo wao wenyewe wamefunga na kufungwa, unagundua ni timu ambayo magoli yake mengi wanafungwa zile rocket range goals, magoli ambayo wanapigwa mbali. Fasili yake ni timu ambayo ina safu ngumu sana ya ulinzi kupenya. Na rejeo ni mechi ya Yanga dhidi ya MC Alger ambayo tuliona walishindwa kupiga hata shot on target. Tafsiri yake MC Alger wanaweza sana kuficha sanduku lao, namna ambavyo wapinzani wanaweza kapenya kukuacheni ile mistari na nafasi ambazo mnaweza mkazitumia kupenya. Nini maana yake? Maana yake ni timu ambayo mpango wake mzuri wao wanajilinda kama mpango wa kushambulia. Maana yake wanajilinda kama mpango wa kushambulia. Hivyo unapocheza na timu ya kariba hii ujiandae sana kipindi ambapo wanakutengenezea mashambulizi ya jibizo. Kujilinda kama mpango wa kushambulia, wanasema tactical shape yako, muumbo lako la kimkakati la nidhamu ya mbinu. Maana yake muda ule ambako wapinzani wako wanadhani wewe unajilinda, kumbe ndio unawatega namna ya kuwashambulia. Wakukuta uko chini wakati wameacha nafasi waje kushambulia. Nini wanachokifanya MC Alger? Wamekuwa wakishambulia, hawapiti pembeni, wanapita katikati. Na ndio maana unaweza kuona mechi ya Young Africans na MC Alger ile iliyomalizika, staili yao ya kushambulia ilifanya Yanga ipate tabu. Sasa Young Africans kwa staili wanaocheza, wanacheza kwa kufungua uwanja na kushambulia, kutaka kuingiza watu wengi kwenye sanduku. Namna wanavyocheza MC Alger, wanaenjoy sana kucheza na timu ambayo inawashambulia sana, kwa sababu wao wanavyojilinda ndio mpango wao wa kushambulia, kwamba waje wakunyang'anye, waje kwako kwa pasi chache na haraka sana kwenda kwenye matukio. Sasa hii ni mechi ambayo ina pressure tofauti na mahitaji ya ushindi tunayotaka Watanzania. Watanzania tunataka ushindi, lakini tuangalie sio ushindi tu, tukumbuke namna ya kupata ushindi na MC Alger ni Yanga kuja na idea tofauti kwenye game. Kwa namna ipi? Namna ya kuiapproach game. Ndio maana nikasema Young Africans dhidi ya MC Alger kama watafungwa, basi ni somo kumuogesha bibi harusi, maana yake mume atakuwa hana wivu sasa. Maana yake watapotea kabisa. Lakini wanawezaje kuifanya hii isiwe somo kumuogesha bibi harusi ili mume asiwe na wivu? Ni nidhamu ya kucheza na hii timu kwa kujua staili yao ya kujilinda ndio mpango wao kushambulia. Kitu ambacho Young Africans wakikiangalia kwenda kwa nguvu. Na usitegemee mechi ya kesho MC Alger ukivuka kwenye halfway lines utaona combative. Wanaziba sana mianya, wananyang'anya sana mpira, wanakupress kwa nguvu, wakupokonye mpira ili wewe kule ulikotoka wakushambulia haraka. Kwa hiyo ni mchezo fulani ambao umejaa mitego ya mbinu na ufundi katika kuamua matokeo. Lakini bahati mbaya sana ambao watu hawajui, ambao mimi nasema kama emotional boost kwa MC Alger, wanayo rekodi ya CR Belouizdad kwamba hapa ndio walipopotezea karata yao. Makosa ya CR Belouizdad wao wanakuja kuyafanya kama masahisho. Ndio ukasema hii ni mechi ambayo ina ugumu sana, na utakuwa umemsikia hata Ally Kamwe namna ambavyo anaitahadharisha hii mechi kwa mashabiki wa Young Africans, anaitahadharisha hii mechi kwa watu wengine kwamba waitazame kama mechi nzito ya namna ya pekee. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo naitazama hii mechi ina ugumu katika eneo hilo.
Okay. Kiutaalamu, coach Sead Ramovic ni kipi akifanye ili aweze kuyang'amua hayo ambayo umeyazungumza?
Coach Sead asiende kupiga ramli. Asipige ramli kwamba akipanga timu kamaliza. Kocha Sead Ramovic kitakachoweza kumsaidia awe kama mcheza draft, akili wakati wa mchezo unaendelea. Kwa sababu nimesema staili yao ya kujilinda ndio mbinu ya kushambulia MC Alger. Young Africans wakiona wanapata wakati mgumu wabadilishe idea ya games. MC Alger ili uwafunge uwe unaweza kupiga mashuti ya mbali. Hii inaweza kukurahisisha, lakini kupenya kwenye mistari yao membamba kwa pasi nzuri wanazuia sana hizo nafasi. Mashimo ya pass, passing gaping holes wanazuia. Space wanazuia, hawaruhusu watu kutembea. Kwa hiyo mechi hii Young Africans wasitumie nguvu nyingi sana, na hamna eneo rahisi MC Alger kujilinda kama tunataka kuwashambulia kupitia pembeni, kwa maana width attack. Maana yake mashambulizi ya pembeni mnajipanga haraka. Sasa wasilete utani kwenye hii mechi, ni mechi ngumu.
kuliko namna inavyoona. Sead Ramovic awe kama mcheza draft, kusoma mchezo unavyoendelea na kubadilisha maamuzi. Kinyume na hilo tutakuja kuzungumza mambo mengine hapa. Na nikueleze, kinyume na hilo tutakuja kuzungumza mambo mengine. Mechi ni ngumu, staili ya kucheza itakuwa tofauti. Na Waarabu hawa wanafahamu hii mechi ni ngumu na mazingira ya kucheza magumu. Kwa nini? Kilichowapata CR Belouizdad wao hawataki kurejea. Na umemsikia kocha wao. Kama ambavyo mimi nadhani kwa Young Africans wanahitaji utulivu. Hii mechi wa Tanzania inahitaji nguvu na utulivu sana. Hii mechi wa Tanzania inahitaji nguvu na utulivu sana. Kwa hiyo hii ni mechi ngumu sana.
Uwepo wa mchezaji kama Kipre Junior, mchezaji ambaye alivyokuwa Azam aliwahi kuiweka Azam mabegani mwake wakati wanacheza na Yanga na akaamua matokeo. Nakumbuka ulikuwa mchezo wa sare ya 2-2. Unaweza ukawa unaleta athari yoyote katika mchezo?
Kipre Junior watamtumia kama chambo kuwateketeza Yanga, na Kipre Junior unamjua mzuri sana kucheza one on one, mzuri sana kushambulia nafasi ndogo, half space. Ni mchezaji ambaye anakimbilia kwenye mistari ya ulinzi, yeye kuifanya mistari ya ushambuliaji. Na MC Alger wanao wachezaji wa kariba hiyo, wenye nguvu, wenye kasi, wenye ubunifu namna ya kushambulia. Na Kipre si mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi chao, lakini wanamtumia kama silaha ya maangamizi. Ndio maana nikasema huyu atatumika kama chambo. Kwa mechi hii kiuhalisia kwa Young Africans wanahitaji utulivu sana kuigeuza hii mechi, kuipa nidhamu ya ushindi. Yanga wana wachezaji wazuri wenye uwezo wa kuweza kupambana, lakini wanahitaji nidhamu kubwa, kwa sababu MC Alger wanataka hii mechi iamuliwe kwa quality. Sasa quality ni tactical plan. Ili mechi tuamuliane kwa ubora, nidhamu za kucheza tuamulie ubora, lakini sio mechi nyepesi. Sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu mno. Tena mechi hii inahitajika nguvu ya mashabiki kushangilia mwanzo mwisho. Mechi hii utaiona haraka, hawataruhusu MC Alger Yanga wacheze kwa uhuru, wanajua madhara yake, watakaribisha pressure. Pressure yao ya kwanza ni kuzuia mechi kuchezwa. Hii mechi ni fainali. Mechi hii ya maamuzi, wanasema acidic test game ama epic game. Mechi inaweza kudonate wewe uende hatua nyingine, mechi ambayo inaweza kufanya upate maamuzi ya kupata ubingwa mwingine. Kwa hivyo naitazama hii mechi katika ugumu wa namna hiyo, ndio maana nikasema wasiwasi wangu mechi hii ni kama hicho nilichokuambia. Yanga wakichukulia hii mechi kawaida, sawa sawa na somo kumwogesha bibi harusi. So umeelewa vizuri? Maana yake mshenga hapo tena hapo, somo akimwogesha bibi harusi maana yake mume hana wivu. Bibi harusi anaogeshaje na somo? Ndicho ambacho nakiona kwa Yanga Africa.
Okay. Kukosekana kwa Mohamed Zongrana, moja kati ya viungo bora sana ambao anakipiga pale MC Alger, inaweza ikawa ni advantage kwa Young African kwa asilimia ngapi ama kiasi gani?
Bado mabadiliko ya mpango wa mechi yatabadilika. Mechi za namna hii zinakuwa na mpango wake. Mechi ni mechi za kufidiana matukio. Kwa nadhani kukosekana kwake ni pengo, lakini bado mpango wa mechi hautobadilika. Mpango wa mechi wa MC Alger wanataka kufuzu. Young Africans mpango wa mechi washinde. Sawa sawa. Kila timu inataka kushinda, inataka ipate ushindi ili ifuzu. Kwa hiyo mpango wa mechi hauwezi kubadilika. Unaweza kukosa mchezaji fulani, lakini ukatengeneza timu kulingana na mpango wa mechi ulivyo. Kwa hiyo nadhani hilo lisiwepeleke Young Africans kwa matumaini kwamba kuna mchezaji wao bora akakosekana, mechi itakuwa nyepesi. Mpango wa mechi hautobadilika. Mpango wa mechi utakuwa vile vile kuitengeneza mechi kwa solid. Mechi itakuwa solid.
Naam. Wanasema kwamba Kibwana Shomari huwa ni muhimili mkubwa sana kwa ya timu inaposhambuliwa, ni mzuri kwenye kuzuia, lakini Atola Kwasi yao ni mzuri zaidi kama timu inashambulia. Yeye hatakuwepo kesho, atacheza Kibwana. Unamuona kifiti kuelekea mchezo huu wa kesho?
Sina shaka na Kibwana akaonyesha uwezo mzuri kwenye michezo yote. Nadhani Yanga inatakiwa iwe bora kuliko kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Wacheze kwa ubora kama timu. Kama ambavyo MC Alger wanavyojua faida ya kuicheza hii mechi kwa ubora kama timu kuliko kucheza kwa kutafuta mchezaji mmoja mmoja. Kwa mimi nadhani kabla ya kumzungumzia Kibwana tuzungumzie Yanga wawe bora kama timu. Wasiwe bora kwa kuangalia mchezaji mmoja mmoja anayeamua mechi. Hii mechi sio ya kutafuta mchezaji bora. Hii mechi ni ya kuamua mechi bora kama timu. Usisikie maneno ya kina Ally Kamwe kwamba oh, mechi ikasema Pacome ataiamua. Mechi hii sio ya kuamuliwa na mtu mmoja. Mechi hiyo ina nidhamu kama timu. Tatizo la MC Alger wanadondosha mipira nyuma ya walinzi wa Yanga. Na ndiko tunaanzaga kugundua Jobu Baka kumbe wanakabiaga mikono kipindi ambapo wanalazimishwa makosa. Kwa mechi hii wawe bora kama timu. Wasicheze na kutaja mchezaji mmoja mmoja, si Pacome ataamua mechi. Mechi ngumu hii wa Tanzania. Mechi ngumu hii. Hakuna mtu anayerudia makosa. Kwenye football kuna kitu kinaangaliwa, watu wana kitu wanakiita ritualistic behavior. Mtu hataki kurudia kosa lililomkuta mwanzo limrudie. Walishawahi kupoteza mechi, hawataki kurudia kupoteza mechi. Kwa mechi ni ngumu.
La mwisho, ungekuwa Sead Ramovic ukivaa viatu vyake kesho ungeingiaje wewe kama ungekuwa kocha wa Yanga Africa?
Kujiandaa tuna mabadiliko ya mpango wa mechi wakati wowote. Kujiandaa na mabadiliko ya mpango wa mechi wakati Wowote. Ndio mbinu ya kocha mzuri. Hii mechi utoke kama umeroga, unasubiri mpaka mtu adondoke. Kujiandaa na mabadiliko ya mpango wa mechi wakati wowote. Mechi itakuwa inabadilika kiwanjani, na mfano ni mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza iliyochezwa kule Algiers, hawa MC Alger walicheza mara mbili, walituonyesha wana defend vipi, walituonyesha wakishambulia wanashambuliaje. Sasa Young Africans wajiandae, kama wana defend ujiandae na vile watakavyoshambulia hawa MC Alger. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ukiangalia ni tofauti. Yanga walivyocheza na Mazembe walienjoy. Staili ya kucheza ya Mazembe iliwafurahisha Yanga. Kuanzia kule Lubumbashi. Mazembe wanacheza kwa kushambulia kupitia pembeni na wanatumia flanks ambazo wakati mwingine ni rahisi kwa accommodate tactically. Lakini Al Hilal Omdurman wanacheza kama Mazembe, kasi yao ni kupitia pembeni, flanks zao zikimbie, wakina Kamugisha na nguvu ambayo tunaiona wakati kidogo wakina Segi Poku ndio nguvu ambayo inatumia Ibenge. Kitu ambacho pia Yanga Africans kuna wakati kama walikuwa wana enjoy style ya kucheza. Na ndio maana ubora wa Yanga haukupotea sana kwenye hizi mechi mbili. Mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, Yanga walicheza hivi hivi mnavyoona. Tofauti yake ilikuwa hawawezi kupiga shot, jamaa wanakaba sana wale. Sasa watu wasijisaulishi, shughuli itakuwa vile vile. Hawa hawakuacha umchungulie golikipa wao, magoli yote yaliyofungwa ya mbali. Kwa nini? Upenyi ngombe yao na ngome yao wanatengeneza solid basic formations. Ile mistari ya kupita kupass through basic lines, ile mistari migumu ya kupita wanaitengenezea ugumu sana, mnapambana kwenye matukio. Kwa hivyo mechi hii, hiyo ndio eneo la kukumbuka. Staili wanaocheza Al Hilal Omdurman ndio inaowapa ugumu Yanga Africans.
Lakini hizo long range kwa Young African unaziona?
Yupo asisikie. Ndio mtu ambaye namtazamia mechi anaweza kaiamua. Sasa hivi namuona Walid Mzize ni mtu ambaye anaanza kupiga tunasema rocket range goals, anaweza kapiga mbali na mechi hii ya kutafuta magoli ya mitindo tofauti kwenye kupenya mpaka utengeneze big chance huwezi kupata. Ndio kitu ambacho nakitazama.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.